Asante sana kwa wale wote ambao mmeendelea kufuatilia chambuzi zetu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, katika magrupu mbalimbali. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba watu tunaepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Taarifa ambayo inaonekana ni wazi kwamba watu wengi sana maeneo tofauti tofauti wameumizwa ama wameguswa na kitendo ambacho Urusi amekutana nacho ama amekionyesha, kwa maana kwamba imeonyesha wazi kwamba kuna udhaifu mkubwa umefanyika katika mkoa ama jimbo la Kharkiv huko nchini Ukraine, kwa maana kwamba japo wajeshi wengi sana wa Ukraine wamepoteza maisha katika ukombozi wa maeneo ya jimbo la Kharkiv, wajeshi zaidi ya 2500 mpaka 3000 wamepoteza maisha ndani ya siku 7 peke yake katika kile ambacho wamekuwa wakipambana nacho kwa madai ya kwamba wanataka kuyakomboa maeneo yao ambayo yamekuwa nayo kwa muda mrefu, ambapo Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky pamoja na manyang'au wengine na maharamia wengine wasema kwamba eneo hilo lote basi ni eneo la Ukraine na sio eneo la Urusi, japo eneo la Kharkiv walio wengi wanaongea Kirusi na pia wanaongea Kiukraine. Lakini imesikitisha watu wengi sana na wengine kuanza kuongea tofauti ya kwamba huenda Urusi si chochote, huenda Urusi si kokote, huenda Urusi ni basi tu mikwara ya mbwa koko ama mikwara ya mbuzi wa kienyeji. Lakini watu wengi wamesema kwamba Vladimir Putin ni jasusi wa zamani wa KGB, ni mbabe huyu na mtoto wa kivita zamani, anajua nini anachokifanya, anajua aguse wapi, anajua aache wapi. Na baadhi ya watu wanasema kwamba labda huenda Urusi anafanya kitu kinaitwa Game of the Throne, labda huenda Urusi anacheza na vyombo vya magharibi, labda huenda Urusi anacheza na akili za wengi, kwa maana kwamba Urusi huyu huyu tukumbuke anapigana vita vingi sana. Anapigana vita vya kiuchumi, anapigana vita vya kipropaganda, anapigana vita kamili, mafuta na gesi. Urusi huenda ifahamike kwamba hapambani na taifa moja, bali yuko vitani mataifa zaidi ya 40. Nazungumzia umoja wa NATO wenye zaidi ya mataifa 30, umoja wa manyang'au, umoja wa wahuni, umoja ambao katika historia ulianzishwa mwaka 1949. Lakini je, Urusi ni kweli ameishiwa nguvu? Je, Urusi ni kweli ameishiwa mbinu? Kwa sababu wakati mwingine vita ni mbinu. Au je, ni kweli vikosi vya Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky vimemzidi mbinu Vladimir Putin? Inachoonekana ni wazi kwamba labda huenda vikosi ama mamluki ambao wameingia sasa hivi wa Vladimir Zelensky wamemzidi mbinu ama wamezidi mbinu makamanda wa Vladimir Putin huko Ukraine mashariki na kusini. Lakini je, tuyaamini hayo au ni mambo yale yale tu ya vyombo vya habari? Lakini taarifa ambazo zimesambaa ni kote ni kwamba eti Urusi amezidiwa nguvu, eti Urusi ameishiwa mbinu, eti Urusi hana jeshi bora, eti Urusi si chochote, eti Urusi ni mikwato ya mbuzi, eti Urusi huenda vita hivi akashindwa, huenda asifanikiwe. Na taarifa za ndani kabisa kutoka Wagner ama kutoka ndani ya Moscow zinasema ya kwamba taarifa nyingi ambazo zimesambaa ulimwenguni kote kwa madai ya kwamba Urusi ameshindwa hazina ukweli wowote. Asilimia kubwa ni uongo mtupu, kwa sababu maeneo yote ambayo yamezungumzwa bado kuna mapambano, mapigano makali sana yanaendelea, kwa maana kwamba maeneo ya Kherson, maeneo ya Kivu, maeneo ya Izum na baadhi ya maeneo ya Donetsk bado kuna mapambano makali sana yanaendelea. Bado vikosi vya Urusi viko vitani, bado watu wako vitani, waendelea kuupiga mwingi. Lakini baadhi ya watu wanasema hapana, tulishawaambieni ya kwamba Urusi hana lolote, Urusi si chochote. Baadhi ya watu wanasema hapana, Urusi bado ana nguvu. Lakini labda niwakumbushe kitu kimoja tu ya kwamba Urusi huyu wa leo ambao watu wanaanza kumkatia tamaa kana labda hawezi, wamesahau. Watu wote ambao wanasema Urusi hawezi huenda kabisa vita ni watu ambao sio wafuatiliaji, ni watu ambao wafuata mkumbo, ni wale wapenzi watazamaji.
Hawajui nini haswa siasa za ulimwengu, siasa za kivita na siasa za dunia. Niwakumbushe tu kwamba Urusi huyu wa leo ndio Urusi huyu ambaye amepambana na Marekani kwa kipindi cha miaka 70, kipindi cha Cold War toka mwaka 1975 mpaka 1991. Urusi huyu wa leo ndo taifa la pili kwa nguvu duniani kijeshi, taifa la pili kwa ubora duniani wa kijeshi, taifa la pili lenye jeshi bora ulimwenguni. Urusi huyu wa leo. Urusi huyu wa leo ndo Urusi huyu huyu ambaye alimuondoa madarakani mbabe mtata wa kivita wa kifashisti Adolf Hitler na Benito Mussolini mwaka 1945. Urusi huyu wa leo ndo leta matisha utawala wa Adolf Alois Hitler mwaka 1945, sio mwingine. Urusi huyu wa leo ndo aliyonyamazisha wababe watata wa kivita wa Chechnya mwaka 1994 mpaka mwaka 1200 mpaka mwaka 2000 na 2007. Urusi huyu wa leo ndo Urusi huyu huyu ambaye alivamia Georgia mwaka 2008 na akashinda na jimbo moja likajitenga. Urusi huyu wa leo ndo Urusi huyu huyu ambaye mwaka 2014 alivamia Crimea na akachukua yote na akashinda. Urusi huyu huyu wa leo ndo Urusi huyu ambaye amevamia Ukraine mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili na amechukua zaidi ya asilimia 30 eneo lote la Ukraine. Ni Urusi huyu wa leo. Urusi huyu wa leo ndo Urusi ambaye amewashinda vita kiuchumi, amesababisha mfumuko wa bei Marekani, mfumuko wa bei Ulaya, mfumuko wa bei ulimwenguni kote. Urusi huyu wa leo ndo Urusi huyu huyu ambaye ameisaidia China kwa kiwango kikubwa. Urusi huyu wa leo ndo Urusi huyu ambaye ameisaidia Irani, Venezuela. Urusi huyu ndo Urusi ambaye amewaziba midomo wa magharibi nchini Syria. Urusi huyu ya leo ndo Urusi ambayo inaongozwa na jasusi wa zamani Vladimir Putin aliyezaliwa mwaka 1950 952 huko nchini Urusi. Urusi hii ya leo sio Urusi ya kawaida. Kwa hiyo watu wengi hawajui ya kwamba Urusi hawezi kukubali, kwa sababu akikubali tu kuiachia Kharkiv, akikubali tu kushindwa pale Izium, akikubali tu kushindwa huko Azov, manake Donetsk haiko salama. Na ikumbukwe lengo kubwa la Marekani ni kuhakikisha kwamba anayakomboa kwa kumsaidia Zelensky, kumpa pesa, mamluki, silaha, kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yote ambayo yako chini ya Urusi. Ndio lengo kubwa la Marekani, kwa sababu kushinda kwa Urusi nchini Ukraine ni hatari kubwa sana kwa Umoja wa Ulaya, ni hatari kubwa sana kwa Umoja wa NATO, ni hatari kubwa sana kwa ustawi wa Marekani Ulaya Mashariki. Kushinda kwa Urusi ni hatari sana. Kwa hiyo Marekani pia vile vile yuko makini, na Zelensky anajua wazi kwamba kushindwa kwake, kwa hiyo lazima apambane vikali. Ndio hivyo, huenda labda kwa namna moja ama nyingine vikosi vya Urusi mwanzoni hapo katikati huenda walizidiwa kimbinu, ama huenda kuna siri kubwa ambayo imehifadhiwa, ama kuna siri kubwa ya kwa nini Urusi ashindwe, kwa nini Urusi ndani ya siku 7 akubali kuiachia maeneo mengi sana nchi katika jimbo la Kharkiv. Japo ifahamike ya kwamba mpaka sasa hivi Zelensky hajafanikiwa kuchukua maeneo yote ya Kharkiv. Hapana, amechukua baadhi ya vijiji vichache tu, bado hajafanikiwa kukomboa mji wote wa Kharkiv. Mji wa Kharkiv umepakana na Urusi, lakini je, Urusi atakubali? Yaani kwa fikra za je, Urusi atakubali ya kwamba Kharkiv ichukuliwe? Urusi yuko tayari ya kwamba Donetsk ichukuliwe? Urusi yuko tayari? Hayuko tayari. Kwa maana yake ni kwamba bado mapambano yanaendelea, bado mapambano yanaendelea, bado mtiti ni ule ule, bado mziki ni ule ule, bado piga ni kupige, bado hali ni ngumu. Lakini je, ikitokea Zelensky ama Ukraine akafanikiwa kuchukua Kharkiv yote, basi huenda basi kwa kuna shida mahali, lakini hatutegemei hayo. Bado Urusi yuko vitani, bado mambo ni mkide mkide, bado hali ni tete, bado damu inazidi kumwagika, bado vita ni ngumu mno. Na mtaalamu nani ule Ramadhani Kadyrov anasema kwamba watu wasiogope, wanajeshi wanatakiwa wawe wazalendo, wajitoe muhanga, wapigane mwanzo ama kufa kupona, kuonyesha kwamba Kharkiv haichukuliwi kamwe, kwa sababu kauli mbiu ya Putin ni kwamba maeneo yote ambayo yamechukuliwa yako chini ya Urusi, maeneo yote hayatarudishwa milele, na bado vita havijaisha. Kwa hiyo ni mapema mno kuhukumu au kutoa conclusion, ni mapema mno kutoa hitimisho, sababu bado vita havijaisha, bado vita vinaendelea huko nchini Ukraine. Yangu ni hayo tu. Ni mimi Mpoki Buya, Ikamina Mwandagasa. Wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu.
milele katika Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.